Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Kama huja subscribe basi ni vyema sana kubonyeza kitufe hicho hapo kilichoandikwa subscribe. Mara baada ya hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, ili kuwa sehemu ambayo unajienjoy zaidi na kurefresh akili yako pale pindi ambapo unakuwa unajisikia kuchoka, uchovu na pia kupata updates mbalimbali, basi hapa ndipo mahala pako pa kujienjoy of course na kuhakikishia, kwa sababu sehemu hii hapa ni habari za uhakika na kila kitu ambacho kinakuwa hapa ni habari ambazo zina trend na kumake line kinoma noma, au sio? Sasa fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, na kengele ambayo itakuja unabonyeza mara moja na utakuwa umeturn on notification, au sio? By the way, mimi hapa natumia jina moja tu na unaweza ukanifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina kama slimgr_255 na utakuwa umetisha kinoma noma, nitakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kama kunifollow design fulani hivi, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo na trend na kumake headline kinoma noma katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ya bana, Valentine ama tarehe 14 ya Februari mwaka huu ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi sana according to pande mbili ambazo zilikuwa zinasumbua katika sehemu ya mitandao ama social media mbalimbali, na hii couple ilikuwa ina trend kinoma noma kuhusiana na Diamond na Tanasha, lakini in other way around kuwa na mdada ambaye anafahamika kwa jina la Bidada Zari the Boss Lady. Eh bana, Bidada Zari kama ulikuwa ufahamu, ameshawahi kuzaa na Diamond watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, au sio? Na Diamond pia aishawahi kuzaa na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Lakini pia chanzo kikubwa cha kuachana ama ambacho kimefanya Diamond Platnumz aweze kuachana na mrembo yule pale ama bidada yule pale Zari the Boss Lady, inawezekana ni kitu ambacho kilichangiwa na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Hamisa Mobetto alishawahi kwenye mahusiano na Diamond Platnumz miaka 9. Yaani alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz miaka 9, yaani mahusiano ya kisirisiri. Kwa hiyo ukifahamisha kwamba ama ukielewa kwamba inamaanisha alikuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto kisirisiri kama mchepuko, lakini alikuwa anatoka na bidada Zari the Boss Lady, au sio? Hicho kitu yeye mwenyewe Diamond binafsi alishawahi kukizungumzia. Eh bana, hapo ni patamu kinoma noma. Lakini siku zikaenda, masaa yakarudi nyuma, mambo yakawa yanaendelea kama kawaida. Mwisho wa siku Diamond akaweza kuachana na Bidada Zari the Boss Lady pasipo na sababu ambayo maalum ya kufahamika, lakini kinachosemekana kwamba Diamond alikuwa na mambo mengi, alikuwa busy mpaka anaisahau familia. Lakini Diamond mwenyewe aliweza kukiri na akawashauri watu walio wengi sana. E bana, ukiwa na mchepuko, ukiwa na nini, jaribu kutumia kinga, kwa sababu kutegemea vile vitu ambavyo hatukutegemea kuvipata mwisho wa siku. E bana, Diamond alikiri na kumwomba msamaha, na katika moja kati ya interview ambayo alifanya nje, Diamond alizungumza mambo mengi sana, lakini bidada Zari naye akatokea huko naye akazungumza ya kwake, naye pia aliweza kuongea mambo mengi sana, lakini akasema kwamba yeye mtoto hamchukii, mtoto hata akija akiletwa kwake atampokea kwa sababu yule ni mtoto, hana makosa, wenye makosa ni hao watu wawili, au sio? Lakini hiyo sio issue msingi sana, itupie kapuni. Kitu msingi ni kwamba tarehe 14 Februari, Valentine Day ya mwaka jana, bidada Zari aliposti ua jeusi kuashiria kwamba ua jeusi ni hakuna upendo, ni alama ya upendo imeshafutika katika taswira ya sura yake, taswira ya moyo wake na vitu kama zile pale. Wakawa wamebwagana manyanga yeye na Diamond Platnumz rasmi siku ya Valentine, na mambo yakawa si mazuri kiukweli, kwa sababu watu wengi sana hawakutegemea kile kitu. Of course kuna watu ambao walikuwa wanapenda ile couple, kuna watu walikuwa wanampenda Diamond akiwa na bidada Zari the Boss Lady, yani kuna wale mateam Diamond, au sio, Wasafi nzima kiujumla, lakini pia kuna wale mahater upande mmoja ama mwingine, au sio? Na bidada Zari alikuwa katika familia ya kina Diamond, anakubalika sana. Bisandra alikuwa anamkubali Esma, yani kiufupi alikuwa anajua kabisa hii familia ni kama tayari ameshakuwa ni ndugu zake, kwa sababu kuna kitu ambacho kimeweza kuunganisha. Lakini ndivyo sivyo alivyokuwa na kizani ya yeye mwenyewe. Wanakuambiaje, haikiko kama unavyokifikiria wewe, ama maisha hayo kama unavyofikiria wewe. Kila kitu Na mtazamo wake tofauti na huo ambao uko kichwani kwako. Sasa tarehe 14 ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu. Kitatokea kitu gani? Bana, katika ukurasa wa Snapchat wa Bidada Zari the Boss Lady alionekana akipokea zawadi za maua. Of course tunafahamu upendo unavyokuwa katika siku ya Valentine, zawadi zile pale. Katika ukurasa wa Snapchat tulimuona, afu akaja akapost tena katika sehemu ya Insta story amepokea zawadi kutoka kwa mtu ambaye anafahamika kwa jina la King Bey, au sio? Huyo mtu alikuwa afahamiki. Of course Bidada Zari sio mtu wa kuweka mahusiano yake hadharani sana kama tulivyozoea kwa watu wengine. Of course Diamond binafsi tunavyojua anaonesha kwamba yuko na Bidada Tanasha Donna, kampelekea zawadi, kamfanyia nini, alituonesha na tuweza kuona watu walio wengi, of course wale wanaofuatilia, kama unafuatilia pia nadhani uliona, au sio? Jinsi ambavyo mapenzi ya mchizi Diamond Platnumz na mrembo Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya yalivyonoga, yani mazawadi kama yote. Valentine ilikuwa imefaana sana kwa wawili wale pale, au sio? Lakini maswali yakaja kichwani kwa walio wengi kwamba hizi zawadi za Bidada Zari the Boss Lady zinatokea wapi, au sio? Hizi zawadi za Bidada Zari the Boss Lady zinatokea wapi? Lakini according to Zari alikuwa akiposti na kusema zawadi kutoka kwa King Bey na ishi kama zile pale. Sasa katika zawadi zile pale ambazo zimetoka kwa King Bey ambazo Zari the Boss Lady aliziposti mara ya kwanza katika Snapchat na baadaye akatupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram story. Bana, jana Zari ameamua kuweka kila kitu live, au sio? Bidada Zari aliweza kumposti katika ukurasa wa Snapchat na Insta story ya mtu ambaye anafahamika kwa King Bey, ambaye ndo Bey wake huyo aliomletea zile zawadi, ambaye anafahamika kwa jina hilo hapo, yani hatujamfahamu jina lake, lakini Bidada Zari anamuita kama King Bey, au sio? Katika ukurasa wa Snapchat Zari alimposti picha moja ambaye design fulani kama kamlalia kifua hivi mchizi, lakini pia ukimwangalia jamani, mtu kama amekaa mazoezi zoezi sana, kwa sababu ana kifua, ana mkono nini, yani mtu ambaye kiufupi yuko fit, yani tunaweza tukamlinganisha pia na Diamond, kwa sababu Diamond naye ni mtu ambaye wa mazoezi zoezi sana, lakini mchizi naye ni mtu kama anapiga mazoezi, anajihusisha na mambo ya gym nini. Lakini pia kuna picha ambayo yuko amekaa na Zari kwenye kochi wanaongea, yani kama design fulani Zari kamwegemea mkono hivi na kama zile pale. Lakini haikuishia hapo tu, Bidada Zari akaonekana kama ameposti ama anajirekodi video hivi anaongea, akisikika akisema wherever, yani wherever, kwamba ameshaamua kumuonesha bei wake, yani King Bey wake, kwa hawazi chochote kitakachotokea ya hajali, au sio? Na nyingine pia akamposti design fulani kama anakula hivi mezani, na tunaishia kumuona yani kwa hamuoneshi mpaka sura, anaishia kumuonesha kuanzia labda mwili hivi, anaishia sehemu ya kidevu na ishi kama zile pale. Lakini ukimwangalia jamaa ni design fulani hivi kama ni mtu mzima, yani ameenda makamo, sio kijana tena, yani sijui kama umenielewa, yani ni mtu mzima kama ameenda age miaka 40 hivi ya, lakini sio kijana kijana kama kina Mondi na ishi kama zile pale. Nyingine tena akaposti kama amemlalia katika sehemu ya kochi lile sofa, wamelala pale, akamposti Bidada Zari the Boss Lady. Bana, hicho ndio kitu ambacho Bidada Zari ameweza kufanya na kuwashtua watu walio wengi ambao wanamfuatilia kuhusiana katika segment ile pale ya mapenzi. Lakini Bidada Zari hakuishia hapo, aliweza kumuonesha mrembo wake na kuposti picha nyingi sana katika Snapchat na Instagram story, aliweza kushare na watu wengi pia katika story ile pale. Lakini kitu cha msingi ni kwamba mbona kama Bidada Zari alikuwa anasikilizia hivi Valentine kitatokea kitu gani? Kwa nini amesubiria sana? Yani mpaka ameamua kufanya hivyo kwamba amesema it's whatever. Yani kama alikuwa anamsubiria Diamond ama kama kuna mtu alikuwa anamsubiria fulani. By the way, ni kuachie wewe mdau wangu, chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma na wana kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho, au sio? Pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, itakuwa imekaa kizazi sana, kwa sababu eneo hili hapa unapata habari ama info ambazo kifupi zina trend na kumake headline, na kuachilia mbali hiyo hapo ni story ambazo ziko fresh, yani hazijachakachuliwa, au sio? Ni follow mimi hapa katika kurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe kama nilivyokuambia, na kutana notification, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho by the way nakuwapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mimi sina cha kusema zaidi. Stay tuned, don't go nowhere. Hapa ndo mahala pako, usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Mimi naitwa Slim JR, mimi am out here, yani Bye. Ciao.